Sakata ya mbolea ghushi ikiendelea kuwashangaza wakulima wengi nchini, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amekanusha kuwepo kwa mbolea ghushi nchini. Linturi akizungumza mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kilimo inayochunguza sakata hiyo, amesema kuwa hakuna mbolea ghushi iliyosambazwa kupitia kwa mradi wa mbolea ya ruzuku.
And this is a very sensitive issue, and I don't want to any impression created anywhere by any member that my subsidy, fertilizer subsidy program in the country, we are distributing fake fertilizer. I would want anyone to use language that is understandable or refer to as a standard, a phrase like substandard
Point of order, Yes, point of order.
Linturi akisema kuwa mbolea iliyo katika soko ni mbolea isiyoafikia kiwango kinachohitajika, akisema hii ni tofauti na mbolea ghushi.
When KEBS certifies a manufacturer and the standards are agreed and the manufacturer decides to give what he did not submit for analysis of a sampling for certification by the standards body, it cannot be really the problem of NCPB. It can't be our problem. It is the problem of the manufacturer, and the manufacturer must be dealt with according to the law.
Maseneta wakionekana kughadhabishwa na matamshi ya Linturi, walimkosoa akisema kuwa wameweza kuwatembelea wakulima na pia kukusanya sampuli ya mbolea inayodaiwa kuwa ghushi.
And I don't know why the Honorable Cabinet Secretary would want to create the impression that indeed there is no fake fertilizer. There is fake fertilizer. And I think, Honorable Waziri, it is important that we put it and we say it the way it is. We saw farmers crying, and I do not know why you'd want to say that there isn't. We saw it with our own eyes. We have photographic and video evidence. Waziri, we have samples in our cars. We can share with you.
Baadhi ya wabunge hata hivyo wakiwataka viongozi wakuu wa bodi ya nafaka na mazao NCPB kujiuzulu kutokana na sakata hii, viongozi nao wakisema kuwa wanaohusika na utengenezaji wa mbolea ndio wanaohusika.
Why is he still here? He has not resigned because he has let down the farmers of Kenya. As kama heshima tu, ungeenda nyumbani. Kwa nini usiende nyumbani kama umeumiza wafanye, na hata CS ungefuta kazi kwa sababu ameharibu kazi yake.
And these standards are prescribed by relevant regulatory bodies across the country, and that is what we strive as much as possible to adhere to. Now, those standards are given to those institutions who have been given the standards. They may be manufacturers. They are given those standards by those organizations to be able to adhere to those standards.
Waziri Linturi kisha alikanusha kuwa na uhusiano na wakurugenzi wa kampuni ya KEL inayolaumiwa kusambaza mbolea ghushi.
I have no relationship. In fact, he's just telling me now because when the tenders are being done, you know they are done at NCPB. That even so that people lost in the tender process, because this is a multi-million business, multi-billion business, probably you can find somebody going into a corner, print his bag, and do whatever he wants to do, and make noise about it. So until investigations are done, and then national with a multi-agency committee that is being done, the DCI is doing a good job, all these are ongoing, we really cannot really make conclusions. And
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua awali walisema kuwa asilimia ya mbolea ghushi ni ya kiwango cha chini mno, wakisema haiwezi kuhatarisha usalama wa chakula nchini. Dennis Mwendo wa Undugu TV.